Leo tunajifunza sehemu ya pili, tutajikita zaidi kuzungumzia Polycystic Ovarian Syndrome. Polycystic Ovarian Syndrome ni ugonjwa ambao unasumbua wanawake wengi sana. Ni tatizo ambalo limewafanya wanawake wengi sana wawe wagumba. Kwa nini nimegundua hili? Baada ya kuwa nawafundisha wanawake wengi mbinu za kuweza kupungua uzito huku wakiwa wanarekebisha homoni za mwili, nimepokea testimonies nyingi, shuhuda nyingi sana namna gani wameweza kupata ujauzito hata bila ya kutumia mzizi wowote. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya chakula unachokula na mvurugiko wa homoni zako. Inaweza kuwa ni vyakula vinavyokufanya ukose mimba. Ni vyakula vinavyokufanya ukose mimba, narudia tena. Kwa hiyo usipokuwa serious na kuzingatia kile ambacho unaweka kinywani mwako, utahangaika sana kutafuta dawa au kidonge chenye miujiza kiasi kwamba eti unywe tu uweze kupata ujauzito. Vyakula vinaweza kulaza ovari zako zisitengeneze mayai kama vile vidonge vya uzazi wa mpango vinavyofanya kazi. Kwa hiyo katika somo hili tutajifunza kwa kina zaidi namna gani ambavyo tunaweza tukaziamsha ovari zako zikaanza kutengeneza mayai upya, mbali na kwamba vimeharibiwa, homoni zako zimeharibiwa, zimevurugwa na vyakula ambavyo umekuwa kila siku. Polycystic Ovarian Syndrome ni nini? Ni hatua mbaya ya mvurugiko wa vichocheo vya kike. Ni hatua mbaya ya mvurugiko wa vichocheo ya kike. Nini kinatokea? Dalili za mzunguko mbovu wa hedhi huwa zinaanza polepole. Dalili zinazoashiria kwamba kuna hitilafu katika mzunguko wako wa hedhi. Unakuwa unapata maumivu wakati wa hedhi, unayapotezea. Unakuwa unapata maumivu wakati wa hedhi, unayapotezea. Unakuwa unaharibika uso wako wakati wa hedhi, unapotezea. Unakuwa unapata kichefuchefu na kuharisha wakati wa hedhi, unapotezea. Mambo hayo ni ishara ya kwamba kuna kitu kinajengeka ndani ya mwili wako. Kadiri siku zinavyoenda, huku ukiwa haubadilishi mtindo wako wa kula na kunywa na maisha mengine, tatizo linaendelea kuwa sugu. Sasa Polycystic Ovarian Syndrome ni pale ambapo tatizo limejengeka, limefikia hatua mbaya. Kwa hiyo ni mvurugiko wa vichocheo kwa mwanamke katika hatua mbaya, ndo tunaita Polycystic Ovarian Syndrome. Lakini tukija kwenye ugonjwa wenyewe, kwa nini tunaita polycystic? Poly kwa kitaalamu au kwa Kiingereza kingine unaweza ukasema mene. Kwa hiyo mene cyst, cyst ni tuvimbe tudogo tudogo ambato unaweza ukatufananisha na lengelenge. Kama ushagawahi kufanya kazi ngumu ukatokewa na lengelenge, au kama vile ushagawahi kuungua moto, jinsi unavyopata yale malengelenge baada ya kuungua moto, ndio hizo. Sasa kama vipo vya mviringo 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 mviringo, tunasema hizo ni mithili ya cyst. Yani hiyo nakutolea tu mfano. Sasa unapokuwa na polycyst, unakuwa na tuvimbe tudogo tudogo twingi, alafu tule tuvimbe tumefunikwa na kuta nyembamba kiasi kwamba ukitutoboa hivi tunaweza tukamwaga maji, tunaweza tukamwaga kimiminika chochote, aidha damu au saa ndani ya ile cyst. Kwa hiyo unapokuwa na tuvimbe twingi twingi kwenye ovary yako, tunasema una polycyst. Ingawaje kuna watu wengine ambao inatokea wanapata uvimbe mmoja, yani a single big cyst, inatokea tu uvimbe mmoja mkubwa unatengeneza shingo, unatengeneza neki. Sasa ile ukitokea kwamba kumetokea na uvimbe mkubwa alafu ukatengeneza shingo, ule uvimbe unaweza ukapata complications. Complication ya cyst moja ambayo ni kubwa ambayo imetengeneza shingo, complication ya kwanza ambayo ni unaweza ikakusababisha ukaenda hospitali katika idara ya dharura ukiwa hujitambui, ukiwa kwenye maumivu Kali mwanamke ni kutwist. Kwa hiyo ukisikia twisted ovarian cyst, ni ile cyst limoja likubwa, linaweza likawa likubwa hata mithili ya hivi au ngumi moja au ngumi mbili kwa mkusanyiko. Kwa hiyo hiyo cyst ikitengeneza shingo inaweza ikatwist, tunasema twisted ovarian cyst. Lakini hiyo cyst moja kubwa inaweza ikapasuka, tunaita ruptured ovarian cyst. Hapo nazungumzia kwa mtu ambaye anatokewa na uvimbe kwenye ovary ambao ni mmoja halafu ni mkubwa, ndo unaweza kukuhatarisha aidha kwa kutwist au kwa kupasuka. Hivyo vyote vinaweza vikakusababisha wewe kukimbizwa hospitalini ukiwa katika hali mahututi, katika maumivu makali. Hiyo yote ni kwa sababu ya mvurugiko wa homoni. Lakini wale wenye polycyst, tunatokea na tuvimbe tudogo tudogo twingi kwenye ovary, kwenye kiwanda cha mayai cha mwanamke. Huto tuvimbe twingi ndo tunaita cyst. Kwa sababu ni twingi tunaita polycyst. Sasa kwa nini tunaita polycystic ovarian syndrome? Syndrome maana yake ni kwamba tule tuvimbe twingi tunatotokea tunakuja na dalili mbaya, tunakuja na dalili, yani unakuwa na tuvimbe tudogo tudogo kwenye ovary, halafu unakuwa na dalili zingine mbaya. Mfano, unakuwa na maumivu makali wakati wa hedhi, unakuwa una overbleed, unakuwa hauingii katika period kama kawaida, yani tarehe haziko fixed. Unakuwa na maumivu makali wakati wa kushiriki tendo la ndoa, unakuwa hauna shauku ya tendo la ndoa. Kwa hiyo vile vivimbe vidogo vidogo katika ovary vinakuja na dalili ndogo ndogo, ndio maana tunaita syndrome. Kwa hiyo mkusanyiko wa zile dalili ndogo ndogo pamoja na zile vimbe katika kizazi kwa upamoja ndio tunaita ule ugonjwa tunaita polycystic ovarian syndrome. Kitu kingine ambacho unatakiwa ujue ya kwamba cyst yoyote iwe moja au ziwe nyingi ni vimbe zinazokuwa kwa kutegemea homoni, tunaita ni hormonal dependent tumors. Kwa hiyo ina maana ni kwamba hizo ni vimbe ambazo zinamea kwa kasi endapo homoni zako zikivurugika. Na katika somo hili tutajifunza jinsi gani homoni za mwanamke zinapovurugika zinafanya vimbe hizi zimee kwa kasi ya ajabu, na tutaona kwamba chakula kina mchango mkubwa sana katika kuvuruga homoni za mwanamke. Nadhani umenielewa nini maana halisi ya polycystic ovarian syndrome. Sasa tafsiri ya mwanamke mwenye polycystic ovarian syndrome tutamgunduaje? Kuna criteria nyingi. Kuna kitu kinaitwa Rotterdam criteria. Rotterdam criteria ni vigezo ambavyo vimewekwa duniani kote viweze kufuatwa ili kuweza kumsema huyu, kuweza kumlebo huyu mwanamke ana polycystic ovarian syndrome. Usije ukaja kwangu eti au ukaenda kwa daktari, wewe tatizo lako tu una maumivu tu wakati wa hedhi, lakini vitu vingine vyote viko vizuri, utakuwa haujakizi vigezo vya kuitwa wewe una polycystic ovarian syndrome. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo vinakidhi wewe uitwe una polycystic ovarian syndrome. Tunatumia hivyo vigezo, vinaitwa Rotterdam criteria. Lakini kiufupi tu, ni mwanamke gani tunamtafsiri ya kwamba ana polycystic ovarian syndrome? Ni mwanamke ambaye ana sifa hizi. Kwanza, endapo mzunguko wake hauashirii afya njema, mfano una maumivu makali wakati wa hedhi, kuna siku ambazo unapitiliza hata miezi mitatu, miezi miwili, mpaka miezi sita, mpaka mwaka haujaingia katika siku zako. Tutakubaini vipi wewe una polycystic ovarian syndrome? Kama una dalili za maumivu makali wakati wa kushiriki tendo la ndoa na kukosa shauku ya tendo la ndoa kwa mume wako, hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba wewe una dalili zinazoashiria una polycystic ovarian syndrome. Kitu kingine ni kwamba kutokwa na weusi shingoni na katika sehemu mbalimbali za mikunjo, weusi ule tunaita acanthosis nigricans, ni dalili mojawapo ya kwamba ni ishara una polycystic ovarian syndrome. Kitu kingine ambacho kinaashiria kwamba Inaweza kuwa una polycystic ovarian syndrome. Ni skin tags, kuna viotea ambavyo vinaota vingi usoni ambavyo vinaota kama kinyama kikubwa kabisa ambavyo unaweza hata unatamani kukikata. Hiyo pia ni ishara mojawapo ya kwamba una polycystic ovarian syndrome. Dalili nyingine sasa kubwa ni dalili ambapo tukipiga ultrasound tukakuta kwamba ovari zako zimetapakaa tu uvimbe tudogo tudogo twingi, hapo pia tunasema ya kwamba wewe una polycystic ovarian syndrome. Kitu kingine ni baada ya kuchukua sampuli ya damu na kuenda kupima homoni zako, tukakuta baadhi ya homoni haziko katika muhimili wake. Tukakuta homoni ya testosterone, homoni ya kiume iko juu. Mwingine anaweza kashangaa, sasa daktari, mimi ni mwanamke, utaniambiaje homoni ya kiume ipo juu? Nataka nikufafanulie ipo hivi kwamba sisi wanaume huwa tuna homoni ambayo inatutofautisha na nyie wanawake. Homoni hiyo inaitwa testosterone. Homoni hiyo mimi mwanaume ipo juu, iko predominant. Ndio maana mimi mwanaume nina sauti nzito, ndio maana mimi mwanaume nina ndevu, ndio maana mimi mwanaume nina nguvu kumzidi mwanamke. Hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya testosterone. Umenielewa? Alafu kwa hiyo power and the vitality to the opposite sex, yeah. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunavyo sisi wanaume. Umeona, hivyo ni vitu ambavyo tunao sisi wanaume. Lakini kuna homoni ya estrogen tunayo sisi wanaume, lakini katika kiwango kidogo. Kuna homoni ya estrogen tunayo sisi wanaume katika kiwango kidogo. Lakini tukiichokoza huwa inapanda. Lakini mwanamke huwa na homoni ya testosterone, yani na wewe una homoni ya kiume unayo, lakini ile homoni ya kiume iko katika kiwango kidogo, imetawaliwa na homoni ya kike ambayo inaitwa estrogen. Homoni ya estrogen kwa mwanamke ndio inayomfanya aonekane mwanamke, uwe na sauti nyororo, uwe na ngozi nyororo, ne? Halafu uwe na matiti makubwa zaidi ya mwanaume, uwe na hips, uwe na shape, eh? Hiyo vyote ni kwa sababu ya nini? Homoni ya estrogen. Mzunguko wako uende vizuri, ukuta ujengeke vizuri ili mimba zisiwe zinatoka, ni kwa sababu ya homoni ya estrogen. Sasa homoni ya estrogen imeitawala homoni ya kiume kwa mwanamke ambayo inaitwa testosterone. Sasa nini kinatokea? Endapo kukitokea na polycystic ovarian syndrome, ukapata mvurugiko wa vichocheo, homoni ya testosterone, homoni ya kiume kwa mwanamke huwa inapanda. Na dalili mojawapo ya kwamba homoni ya kiume imepanda, mojawapo ni kwamba hautapata ujauzito. Huwa inaleta hitilafu sana katika utungaji wa mimba. Kitu kingine ambacho kinatokea ni kwamba unaanza kutokewa na nywele sehemu ambazo mwanamke hutakiwi kuwa na nywele. Unaanza kutokea na nywele katika kidevu, kifuani na sehemu mbalimbali. Usipokuwa makini kutatokea na kichaka, unakuwa unanyoa kama mwanaume. Hizo zote ni kwa sababu ya nini? Ya mvurugiko wa homoni, na ni ishara ya kwamba kitu unachokitekeleza wewe haustahimili. Kitu kingine ni kwamba unakuwa na nguvu na mabavu kama ya mwanaume, kwa sababu homoni ya nini? Homoni ya testosterone iko juu. Ndio maana ukikutana na mwanamke ana ndevu ana nini, yani ni mwanamke ambaye yani ni powerful. Kwa hiyo wewe unasema yule mama kweli anafanya kazi za kiume, yuko vizuri, lakini sio kweli, hilo ni tatizo la homoni. Sasa huwa nikikutana na wanawake wengi anakuambia kwamba hizi ndevu ni za ukoo, hizi ndevu ni za bibi, hizi ndevu ni za shangazi, bibi yangu ana ndevu nyingi. Hii ni inatokea nini? Ukimuuliza bibi yako ana kilo ngapi, atakwambia bibi yangu ana kilo 90. Bibi yako anazingatia kwenye, hapana. Kwa nini inatokea hivi? Polycystic ovarian syndrome kwa tafsiri nyingine ni hatua za awali za ugonjwa wa kisukari. Ndio maana wadada wengi au wamama wengi ambao wanasumbuliwa na polycystic ovarian syndrome huwa tunajitahidi kuwarudisha nyuma watoke kwenye utainiwa wa ugonjwa wa kisukari, yani tuweze kuwa reverse ili waweze kupata ujauzito. Unapokuwa mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari, huwa tunatengeneza usugu, tunaita insulin resistance, usugu, uchakavu katika seli, katika tishu ambao tunaita insulin resistance, na ishara mojawapo ya insulin resistance ni polycystic ovarian syndrome. Kwa hiyo sasa inaweza kuwa ukoo wenu wote huwa hamstahimili baadhi ya vyakula. Kwa hiyo mkirisishana mtindo ule ule wa kula mkaupeleka katika kwa watoto, wale watoto wakaishi kama vile anavyoishi bibi, lazima wote mtakuwa na ndevu kwa sababu mnaishi mtindo ule ule wa kula. Kwa hiyo unatakiwa utambue kwamba unapokuwa na polycystic ovarian syndrome ni ishara ya kwamba wewe ni mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari. Ni mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari. Tizama dawa ambazo wanatumia mtu ambaye ana PCOS. Cha kwanza ni metformin. Metformin kazi yake ni nini? Na tunawapa wagonjwa gani? Tunawapa wagonjwa wenye kisukari. Ni hypoglycemic drug, ni dawa ambayo inaenda kushusha kiwango cha sukari kwenye damu. Lakini kwa nini unapewa wewe wakati you are not diabetic? Tafiti zinaonyesha kwamba ukitumia metformin tunaweza tukakurudisha hatua kadhaa nyuma ili usiwe mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari na tuweze kutibia tatizo lako la ugumba. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinatokea wakati mtu yeyote hajui, yeye anakuta tu anatumia dawa lakini hajui amefikia hatua gani. Kwa hiyo inaweza kuwa na wewe ni mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo unapokuwa na PCOS wewe ni mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari. Unakuwa uko katikati pale kuelekea kuitwa mgonjwa rasmi mwenye kisukari. Ndio maana wakina mama wengi ambao ni watahiniwa ambao wana PCOS, ikitokea ameanza mfano kufata sayansi ya mapishi, ameanza wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, akimaliza miezi miwili unashtukia mzunguko wake, ile ovarian activity na resume. Yani ameanza tu ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili hormones zikisha balance anabeba ujauzito. Lakini anapobeba ujauzito hiyo mimi huwa nasema ni mimba katika nini, mazingira hatarishi, kwa sababu wengi wao huwa wanaelekea kupata kisukari, wanakuwa pure diabetic. Kwa hiyo au wanakuwa hypertensive. Kwa hiyo unaposikia kwamba fulani ana kisukari wakati wa ujauzito, haimaanishi kwamba alipokuwa anabeba ujauzito alikuwa hana kisukari, alikuwa ni mtahiniwa wa kisukari. Alipobeba ujauzito, yale mabadiliko wakati wa kuhimili ujauzito yamemsukuma awe mgonjwa rasmi mwenye kisukari. Unaposikia kwamba fulani amebeba ujauzito, amepata pressure wakati wa ujauzito, haimaanishi kwamba hakuwa na pressure kabla ya ujauzito, alikuwa ni mtahiniwa wa hayo magonjwa. Kwa hiyo ule ujauzito umemsukuma haraka kuwa mgonjwa rasmi mwenye kisukari. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha kwamba unafanya check up ya homoni zako vya kutosha na unafanya check up kuweza kujibaini kama wewe ni mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari. Katika kitabu cha Nuru ya Ugonjwa wa Kisukari nilifundisha namna ya kuweza kujigundua kwa kutumia sampuli za damu na vipimo mbalimbali. Kama wewe ni mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari. Nilishauri vipimo mbalimbali. Kipimo cha kwanza ni OGTT, kipimo cha pili ni insulin assay, yani kiwango cha homoni ya insulin, lakini kingine ni hemoglobin A1C. Hivi ni vipimo ambavyo sitapenda kuvizungumzia kwa kina zaidi siku ya leo. Sasa tujadili maadui wakubwa wanaosababisha kuvurugika kwa vichocheo vya kike. Kwanza kabisa ni mwili kuumiminia sukari nyingi kila siku. Mwili kuumiminia sukari nyingi kila siku. Tutaona namna gani tunaishi kwa kumiminia mwili sukari nyingi kuliko hata uwezo wa ustahimilivu wa mwili wa binadamu. Hivi unaamini ya kwamba binadamu hatustahimili kiwango kikubwa cha sukari kama tunavyokula leo hii, lakini sisi tunaishi katika mazingira sawa. Lakini tambua ya kwamba mnaweza mkawa katika familia wote mnakula chakula sawa, mmoja ananufaika mwingine anaumia. Ndio maana unakuta kwamba fulani ni mwembamba, fulani ni mnene, wakati mnaishi familia moja mnakula chakula sawa. Hii ni kwa sababu gani? Kuna baadhi tunastahimili vyakula hivi, kuna baadhi hatustahimili vyakula B. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa ujue wewe unatakiwa ule katika mtindo upi. Hakuna mtindo mmoja ambao ni salama kwa watu wote katika kula na kunywa. Kitu kingine ni matumizi mabaya ya vyakula katika kundi la wanga. Wewe unakuta Kuanzia asubuhi mpaka jioni unakula vyakula vya wanga. Asubuhi unaamkia chapati, saa 4 unapiga ndizi, saa 7 ile unapiga ugali, jioni unapiga wali. Vyakula vyote vile ni wanga, unabadilisha majina tu. Matumizi mabaya ya vyakula vya wanga, tafiti zinaonyesha kwamba vinavuruga homoni zako za kike na kukusababishia ugumba. Lakini pia matumizi ya mafuta mabaya. Katika sayansi mapishi tuna sifa za mafuta mazuri na mabaya. Mafuta mabaya katika sayansi ya mapishi ni yale ambayo hayastahimili moto, yale ambayo hayagandi katika mazingira ya kawaida. Yale mafuta hayastahimili joto na pia hayastahimili moto unapokuwa unakaanga chakula chako. Lakini mafuta hayo yana sifa moja, yana kiwango kingi cha mafuta ya omega 6. Kwa hiyo sisi mafuta kama hayo tunaitem ni mafuta mabaya. Lakini pia mafuta mengine ni mafuta ya mgando yatokanayo na mimea, mfano margarine na mafuta mengine ya mgando yanayotokana na mafuta ya mbegu za mimea. Hayo sio mafuta mazuri kwa sababu yana kiwango kingi cha sumu ambazo zinaitwa free radicals, ambazo zina act kama internal body stressor, yani zinautikisa mwili wako, mwili wako unakuwa katika vita na homoni zinavurugika. Kwa hiyo nataka tu nikwambie kwamba unaweza ukapunguza vyakula vya wanga na sukari, ukapunguza hivyo vyakula kabisa kwa kiwango kikubwa, lakini ukiendelea kula vyakula ambavyo vina disrupt mzunguko wako, vinaleta mashambulizi katika mwili wako, homoni zako haziwezi kubalance. Kwa hiyo hakikisha kwamba be concerned na aina ya mafuta unaotumia kupikia nyumbani kwako kama malengo yako ni kubalance homoni zako za kike. Pia msongo wa mawazo. Unajua mwanamke nakutana na wanawake wengi sana ambao wana polycystic ovarian syndrome. Cha kwanza kabisa wana tension ya kupata mtoto, lakini pia wana tension inayoletwa na ndugu, na pia wana tension inayoletwa na mume. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba muda wote wako katika msongo, lakini bado pia tension za kimaisha. Vyote hivyo ni mikuki ambayo inamchoma mwanamke ambaye ana polycystic ovarian syndrome. Kwa hiyo, na ni watu ambao huwa wamejikatia tamaa, ni watu ambao hawaishi kujaribu. Leo anafanya hiki, kesho hiki, kesho hiki, kesho hiki. Lakini tu nataka nikwambie ya kwamba vyovyote unavyofanya, fanya kitu ambacho hakikuzuii kufanya kitu kingine. Mfano, mfumo wa kula na kunywa, endapo ukibadilisha mfano ukafata sayansi ya mapishi, hii inakupa fursa ya kuweza kuendelea kutafuta suluhisho jingine, ila huku unajali aina gani ya chakula bora unachokiweka kinywani mwako. Lakini kuendelea kutafuta mzizi gani ambao utaleta miujiza upate ujauzito, au kidonge gani ambacho kitaleta miujiza, au njia gani shortcut ambayo italeta miujiza, vyote hivyo unaweza ukavifanya, lakini unatakiwa uhakikishe ya kwamba utakuwa unapoteza muda endapo usipozingatia chakula unachokula. Tatizo kubwa la wanawake wengi pia wenye polycystic ovarian syndrome, kwa sababu ya msongo mkubwa, unajikuta kwamba wanataka shortcut. Mfano nimekutana na watu wengi, unakuta amepandikiza watoto zaidi ya mara 4, na kila kupandikiza mara moja kuna gharimu zaidi ya dola 5,000. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba kama kila kupandikiza mara moja milioni 12 mpaka milioni 15. Sasa unapandikiza huku homoni zako zinakuwa zimevurugika. Uwezi ukapandikiza ukaweza kufikisha ukalea ile mimba mpaka ikafika mwisho ukiwa na kilo nyingi, halafu homoni zako zikiwa zimevurugika. Lazima kuwepo na mazingira mazuri yanayonishawishi mimi ni kushauri upandikize. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho wanawashauri wamama wengi ambao wanapandikiza na wanafanikiwa, cha kwanza kama ni ana uzito mkubwa ni kupunguza uzito, kama homoni zimevurugika ni kuzishughulikia zikae vizuri, halafu ndipo tunaweza tukaopti njia ya shortcut. Kwa hiyo usije ukafikiria njia ya mkato huku homoni zako zikiwa zimevurugika. Hakuna njia ya mkato ya kuweza kusawazisha homoni zako, ni kuzingatia chakula unachokula na chochote unachokunywa na mfumo mwingine. Pia Kutopata muda wa kutosha wa kupumzisha mwili wako. Unatakiwa upumzike angalau masaa 8 mpaka 12, lakini kuwa kazini muda wote. Wewe unalala saa 9 unaamka saa 11, unalala saa 9 unaamka saa 11. Alikadhalika una polycystic ovarian syndrome. Inakuwa ni kazi sana kubalance homoni zako katika mazingira hayo, kwa sababu unapokosa usingizi wa kutosha, homoni za msongo, yani cortisol hormone, stress hormone muda wote zinakuwa juu, ni main disruptor, zinavuruga homoni za kike katika kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo jitahidi sana kupata muda mwingi wa kupumzika. Ukikosa muda wa kupumzika unavuruga vichocheo vyako. Lakini matumizi ya pombe, sigara, bia, waini, gongo, spiriti na pombe zingine nyingi. Unakuta mwingine anakuambia, dokta, mimi situmii pombe, natumia wine. Wine pia ni pombe, kwa sababu ukifuatilia katika usindikaji wa pombe utaikuta wine ni pombe. Kwa hiyo tusidanganyane ya kwamba oh, dry wine sio pombe. No, zote hizo ni pombe. Kwa hiyo jitahidi sana kuepuka matumizi ya pombe. Wanawake wengi wenye polycystic ovarian syndrome unakuta kwamba amestruggle na polycystic ovarian syndrome mpaka ikafikia labda mwanaume akamuacha. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo hali ambayo inamkuta, anaamua kuanza kujinywea pombe, kukata tamaa na maisha. Lakini pia mimi tu nataka nikwambie, unatakiwa upiganie afya kwa faida yako, sio kwa faida ya mumeo. Kwa sababu unapokuwa na polycystic ovarian syndrome, si tu kwamba hautapata mtoto, lakini unakuwa hatarini kupata vimbe zingine kama fibroid, kama kansa ya matiti. Ni kansa au vimbe mbalimbali ambazo zinategemea homoni, ni hormonal dependent. Kansa ya titi, fibroid ni hormonal dependent tumors na aina mbalimbali za vimbe. Kwa hiyo usijifikia hatua ukajikatia tamaa eti kisa mwanaume kakuacha. Nazungumza haya kwa sababu unajikuta kwamba napokea feedback za wanawake wengi sana ambao wanateseka na polycystic ovarian syndrome, na kwa experience yangu nimewahudumia wengi sana, wamepungua uzito, wameenjoy na wengine wamepata ujauzito. Ndio maana nimeamua kutoa somo hili likusaidie wewe pia uweze kujinusuru na hiyo hali. Kitu kingine nataka nizungumze hapa, homoni insulin. Kuna homoni ambayo tunaita ni homoni ambayo ni baba wa vichocheo vyote. Tunazungumza kuhusu homoni zinavurugika, homoni zinavurugika. Nani hasa anayevuruga homoni za mwanamke? Nani mwanzilishi wa tukio? Hili ndo kitu. Nani mwanzilishi wa tukio? Ukifuata katika somo letu hili tutakuja tunaona ya kwamba homoni ya insulin ni the main disruptor wa homoni za mwanamke. Lakini unatakiwa utambue kwamba homoni ya insulin ni homoni gani? Ni homoni ambayo huwa inamwagwa na kongosho la binadamu, na inamwagwa kwenye damu kwa sababu moja tu, kwa sababu ya mwitikio kuja kuratibu matumizi ya sukari ile ambayo imezidi. Kwa hiyo kwanza inakuja kuratibu matumizi ya sukari na inaichukua pia ile sukari iliyoizidi inahifadhi kwa matumizi ya baadaye. Ndo kazi ya homoni ya insulin. Kwa hiyo homoni ya insulin inamwagwa kwenye damu pale kunapokuwa na sababu, ambapo sasa kuna vyakula ambavyo vinasababisha homoni ya insulin imwagwe nyingi, na kuna vyakula ambavyo vinasababisha homoni ya insulin imwagwe kidogo, na kuna vyakula ambavyo vinafanya homoni ya insulin imwagwe kidogo sana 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 sana. Kwa hiyo tutachagua vyakula kulingana na jinsi gani zinaenda kuchokoza kongosho kumwaga homoni ya insulini nyingi, chache, na ndivyo chakula kitakavyokuwa kizuri au kibaya. Homoni ya insulin, kwa nini tunaijadili sana? Homoni ya insulin ni baba lao, yani ni master hormone, ni homoni ambayo inaratibu homoni zingine zote katika mwili wa mwanamke ziwe katika kiwango kinachotakiwa. Hata kwa mwanaume, homoni ya insulin ikiwa juu muda wote, ikiwa juu muda wote, yani homoni ya insulin kwenye damu inatakiwa iwe inapanda na kushuka, iwe inapanda na kushuka, iwe inapanda na kushuka. Endapo ikitokea homoni ya insulin muda wote iko juu kwenye damu, hiyo inaleta athari mbalimbali katika homoni za mwanamke. Sasa tuna homoni nyingi kweli ambazo huwa zinaratibiwa na homoni ya insulin. Kwa hiyo homoni ya insulin ni master hormone.
Kitu kingine ambacho nataka nikwambie kwamba sasa unatakiwa utambue ya kwamba kwa nini wakina mama wengi wenye polycystic ovarian syndrome wanapata tabu sana katika kupungua uzito na wanaongezeka uzito kwa kasi sana. Ukikutana na mama mwenye polycystic ovarian syndrome huwa wanapata tabu sana katika kupungua uzito, wanapungua polepole, halafu pia anaongezeka uzito kwa kasi. Hii ni kwa sababu gani? Nimekuambia tangu awali, unapokuwa na polycystic ovarian syndrome unakuwa upo hatua za awali za ugonjwa wa kisukari. Sasa unapokula chakula, homoni ya insulini inamwagwa. Homoni ya insulini inamwagwa endapo tu umekula kile chakula. Na kuna vyakula ambavyo vinasisimua homoni ya insulini inamwagwa kwa wingi, na kuna vyakula ambavyo vinasisimua homoni ya insulini inamwagwa kwa chini sana. Mfano, vyakula vya wanga. Vyakula vya wanga, mfano ugali, wali, ndizi, vyote hivyo ni vyakula ambavyo vinaongoza katika kusisimua mwili kumwaga homoni ya insulini kwa wingi. Kwa hiyo vyakula vya wanga na sukari, yani vinywaji mbalimbali, vimiminika vyote vya sukari na vyakula vya wanga vinaongoza katika kusababishia mwili wako kumwaga homoni ya insulini kwa wingi. Lakini pia vyakula vinavyofuata ni vyakula vya protini. Sasa katika protini kuna protini ambayo ni natural, yani ni asili, na kuna protini ambazo ni concentrated protein ambayo ni protini ambazo ni artificial. Mfano unapokula maziwa ya kawaida na unapokula nyama kutoka buchani na unapokula yai zima, hiyo ni protini asili. Lakini kuna kitu ambacho tunakula concentrated protein. Tunakula mfano yai, tunatupa kiini, tunabakiza lile jeupe tu ambalo ni protini. Tunakula labda maziwa ambayo tumetoa mafuta, hiyo ni tunabakiza katika kiwango kikubwa ambayo ni tunaita nini, ni low fat au skimmed milk. Hiyo ni concentrated protein. Kwa hiyo kitu kingine, whey protein, ile protein ambazo huwa wanachukua wale magym builder, kwenye maziwa huwa kuna aina mbili za protini. Kuna casein na whey protein. Sasa whey protein ikichukuliwa ina uwezo mkubwa wa kusisimua kongosho kumwaga homoni ya insulin. Kwa hiyo vyakula vyote ambavyo vina uwezo mkubwa wa kumwaga homoni ya insulin kwetu wenye uzito mkubwa vinakuwa sio rafiki, na kwa mtu ambaye ana polycystic ovarian syndrome vinakuwa sio rafiki. Kwa hiyo protini ni vyakula ambavyo vinafuata katika kumiminia mwili kiwango kikubwa cha homoni ya insulin. Lakini kuna protini nzuri na kuna protini mbaya. Ndio maana nimesema kuna protini asili. Ninaposema protini asili ni vyakula ambavyo havijatenganishwa. Unakuta kama nyama yenyewe haijatenganishwa na protini na mafuta. Kama ni mayai hajatenganishwa. Kwa kama ni maziwa hayajatenganishwa. Kwa hiyo jaribu kusoma kitabu cha sayansi ya mapishi, kuna chapter nzima nimezungumzia kuhusu vigezo vya kuzingatia ili uwe na afya njema. Nimezungumzia kuhusu insulin index pamoja na glycemic index. Hivyo ni vigezo. Naposema hiki chakula kina insulin index kubwa, maana yake kina uwezo mkubwa wa kumimina homoni ya insulin katika mwili wako. Na kadiri kiwango kikubwa cha homoni ya insulin kinavyomiminika katika mwili wako, ndivyo kinavyosambaratisha homoni za kiume na homoni za kike katika mwili wako. Lakini pia homoni ya insulin sio tu kwamba inahifadhi tu mafuta. Kwa hiyo nataka leo nifanye summary ya kwamba homoni ya insulin inapokuwa juu katika mwili wako au inapopanda katika damu, huwa inaenda kuathiri mambo yafuatayo. Ya kwanza, huwa inaenda kuratibu matumizi ya sukari kama kawaida. Kitu cha pili ni kuchukua ile inayobaki, ile surprise, ile inayobaki na kuhifadhiwa katika mfumo wa glycogen na katika mfumo wa mafuta. Na kitu kingine ni kwamba homoni ya insulin ikishahifadhi mafuta huwa hairuhusu, huwa inazuia mafuta yale yaliyohifadhiwa yasiweze kuunguzwa. Kwa hiyo huwezi ukaunguza mafuta kama homoni ya insulin iko juu, kwa sababu kazi yake huwa inahifadhi na kuloki. Ndio maana tunaita ni potent lipolysis inhibitor kitaalamu. Kitu kingine ni kwamba Homoni ya insulin inapokuwa juu inaenda kusambaratisha homoni zingine za kike katika mwili wa mwanamke. Mfano, inaenda kupandisha homoni ya prolactin. Homoni ya prolactin ikipanda, mwanamke ovaries zinalala, hauwezi ukapata ujauzito. Homoni ya testosterone inapanda, mwanamke unaanza kubehave kama mwanaume, unakuwa na ndevu, unakuwa na mabavu, unakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vinaashiria mzunguko wako wa hedhi sio mzuri. Hii ni kwa sababu gani? Homoni ya insulin ipo juu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanatokea baada ya homoni ya insulin kuisisimua kwa wingi katika mwili wako. Kwa hiyo kiafya hatutakiwi kuisisimua hii homoni katika kiwango kikubwa, na unatakiwa utambue kwamba homoni ya insulin is the master hormone. Maana yake ni kwamba tukiishughulikia tunaweza kuzuia hivyo vitu vyote. Sasa kumbe kuna uhusiano mkubwa kati ya uzito na polycystic ovarian syndrome, kati ya kitambi na polycystic ovarian syndrome. Siku hizi mtu unaweza ukaenda hospitalini, kuna dawa ambayo siku hizi wanawake wanapewa, wanaambiwa kapungue uzito. Hiyo ni dawa. Sasa wakapungueje uzito? Inakuwa ni changamoto sasa kujua mfumo upi mzuri utamsaidia mtu kupungua uzito. Sasa kumekuwa na tafsiri nyingi kwamba kitambi kimekuwa kikitafsiriwa kama ni mrundikano wa kalori mwilini unaotokana na kula kupindukiwa kalori nyingi, kula chakula kingi na kutofanya mazoezi. Unapoambiwa tu ili uweze kupata ujauzito mama B, unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa upunguze uzito. Sasa nitapunguzaje daktari? Atakwambia punguza kula, fanya mazoezi. Bas, hiyo ndo dawa, imetosha, imefikia mwisho. Hakuna sentensi fupi ya namna hiyo ambayo inaweza ikakuondolea kitambi. Sasa katika sayansi ya mapishi tunaamini ya kwamba kitambi si zao la ulafi na si zao la uvivu wa kutofanya mazoezi, bali ulafi, ule uroho wa kula kula ovyo na ule uvivu wa kutoutumikisha mwili wako ni dalili za kitambi. Una kilo 200, una kilo 180. Kuna dada mmoja alikuja yuko form 5 lakini ana kilo ngapi? 180. Anaweza vipi kufanya mazoezi kwa mujibu wa mwongozo unaotuambia kwamba tunatakiwa tufanye mazoezi? Anarudi akiwa hoi, mifupa inauma, viungo vyote vinauma. Kwa hiyo kutopenda kushiriki katika mazoezi ni dalili ya kwamba uzito wako umefikia pabaya. Kutopenda kushiriki mazoezi ni dalili mojawapo ya kwamba uzito wako umefikia pabaya. Kitu kingine ambacho kinaashiria ile njaa kali za mara kwa mara ni dalili mojawapo ya kwamba uzito wako umefikia pabaya. Kwa hiyo ulafi na kutofanya mazoezi ni dalili za kitambi na si visababishi vya kitambi. Kitambi ni tatizo la vichocheo vinavyohifadhi mafuta na kuzuia mafuta kutumika kutokuwa katika muhimili wake kiafya. Na tafsiri tena, kitambi ni nini? Kitambi ni tatizo la vichocheo vinavyohifadhi mafuta na vinavyoratibu kuunguzwa kwa mafuta kutokuwa katika muhimili wake. Kwa hiyo endapo ukirekebisha vichocheo vinavyohifadhi mafuta, endapo ukirekebisha vichocheo vinavyounguza mafuta, kitambi kinaondoka. Kwa hiyo tiba ya kitambi inatakiwa izingatie mchango wa homoni. Unapoona kuna manyama uzembe mengi au una kitambi, hayo mafuta yamerundikwa under influence ya vichocheo vya mwili. Kuna vichocheo ambavyo vimerundika mafuta na kuna vichocheo ambavyo vinazuia mafuta yasiunguzwe. Kwa hiyo swala la kitambi si swala la ulafi na si swala la uvivu, ni swala linalosanifiwa na vichocheo vya mwili. Kwa hiyo unatakiwa utambue kile unachokula kina mchango gani kwenda kuchochea vichocheo vya mwili wako vinavyohifadhi mafuta viwe juu na viweze kukuhifadhia mafuta. Ndio swala zima ili uweze kupungua uzito hata kama umekaa kwa kujali ubora wa chakula unachokula. Watu wengi wamekuwa wakihangaika kuweza kudhibiti uzito kwa kuangalia kiwango cha chakula wanachokula.
Usipumbazike na hiyo elimu. Elimu ya kuangalia kiwango cha chakula unachokula haina suluhu ya kudumu. Huwezi ukajinyima kila siku huo unakula matembele hapa na yai moja, matembele na ndizi moja, eti ili uweze kupungua. Huwezi ukaishi maisha yako kwa kujinyima siku zote, bali unatakiwa uangalie nile kiwango gani cha chakula ili niweze kushiba, lakini homoni zile zinazohifadhi mafuta ziwe kwa chini, niweze kuunguza mafuta hata kama nimekaa. Hiyo ndo njia nzuri na nyepesi, unaweza ukala ukashiba na ukaendelea na kazi zako na bado ukapata zawadi ya kupungua uzito na ukatunikiwa mtoto. Kwa hiyo ndio zoezi ambalo tunalifanya katika sayansi ya mapishi. Tunaamini ya kwamba swala la kitambi ni swala la homoni na si swala la ulafi na si swala la kula kupindukia. Mwili unaitikia tofauti endapo ukiupa calories 100 za mkate wa brown, mwili unaitikia tofauti na ukiupa calories 100 ya parachichi. Homoni, jinsi gani mwili, the body's metabolic response, the metabolic response of the body unapoupa brown bread na unapoupa parachichi. Mwili unaitikiaje unapoupa calories 100 za soda? Mwili unaitikia tofauti na unapoupa calories 100 za parachichi. Kwa hiyo unatakiwa utambue kwamba mwili unaitikia tofauti katika kila aina ya chakula ambacho unakiweka mwili. Sasa ule mwitikio ndo sisi katika sayansi ya mapishi we are concerned with, ili tuweze kukusaidia wewe upungue uzito bila kupigana mieleka na njaa. Elimu ya kuangalia ukubwa wa chakula unachokula inakufanya upuuzie njaa wakati mwili unakuambia kula, lakini katika sayansi ya mapishi unakula, unashiba na bado utapungua uzito. Nimeongelea kuhusu uhusiano kati ya uzito mkubwa na polycystic ovarian syndrome, kwa sababu mtu mwenye uzito mkubwa huwa kitafiti inaonyesha kwamba homoni ya insulin iko juu, imealoki yale mafuta, huwezi kupungua, huwezi kubeba mimba. Kwa hiyo ili uweze kubeba mimba unatakiwa upungue kwanza uzito, ndo kazi ya ovary kupevusha mayai ndipo itarudi. Kazi ya ovary kupevusha mayai ndipo itarudi. Kwa nini unapata polycystic ovarian syndrome? Kwa sababu mayai mengi yanataka kupevuka lakini hayafiki mwisho. Ndio maana unapata vimbe nyingi ndogo ndogo, kwa sababu mayai mengi yanataka kupevuka kwa wakati mmoja. Kwa sababu ya ile hormonal imbalance, yai hata moja haliwezi kufanikiwa kupevuka. Sasa tufanye nini? Tupunguze uzito. Tunapopunguza uzito, homoni ya insulin inashuka, kazi ya ovary inarudi barabarani, unaweza kupata ujauzito. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho leo nilitaka ujifunze, lakini haimaanishi ya kwamba mtu mwembamba unaweza kawa tu wewe ni mwembamba kama mimi hivi, lakini una ndevu, una maumivu makali wakati wa hedhi, hauna shauku ya tendo la ndoa, kilo zako haziongezeki, uko underweight, yani mbavu zote ziko nje. Haimaanishi ya kwamba mpaka uwe na kitambi ndo uwe na polycystic ovarian syndrome. Kuna watu ambao ni wembamba, wako underweight, lakini wana dalili zote za polycystic ovarian syndrome. Watu wa namna hiyo tunaita they have TOFI syndrome, yani they are thin on outside, fat on inside, au they have skin fat syndrome. Kwa hiyo ukimwona mtu wa namna hiyo ana ndevu, anakusimulia na maumivu makali wakati wa hedhi, ukimwona amekonda kweli, alafu pia hana shauku ya tendo la ndoa, ndoa yake iko katika hatari, mwambie wewe inaweza kuwa una skin fat syndrome. Jitahidi kubadilisha kile unachokula ili uweze kudhibiti tatizo lako la polycystic ovarian syndrome. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakuja wana polycystic ovarian syndrome, wana presentation ya unene. Lakini kuna wengine ambao wanakuja wana polycystic ovarian syndrome wakiwa na presentation ya wembamba. Kwa hiyo wembamba does not exclude wewe kuitwa una polycystic ovarian syndrome. Lakini utambue tu kwamba unapokuwa na PCOS unakuwa ni mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari na magonjwa mengine ya shinikizo la damu. Huwa na washauri wagonjwa wangu wengi ambao wanatekeleza sayansi ya mapishi kwamba wasianze kufanya majaribio ya kupata mimba wakiwa bado homoni zao hazijarudi barabarani. Cha kwanza ambacho huwa tunafanya, huwa tuna reverse kwanza tatizo la hormonal imbalance na tatizo la pre-diabetes au pre-hypertensive.
Tunarudi kwanza nyuma, na hii huwa tunatumia vipimo maalum kukuangalia ya kwamba kama unaendelea vizuri au unaendelea sivyo. Kwa hiyo jitahidi sana uangalie vipimo, usiwe na haraka ya kutaka kubeba ujauzito haraka kabla haujafikia hatua nzuri. Hii ni kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu ya afya ya kwako na afya ya mtoto. Hakuna faida yoyote umeanza programu ya sayansi ya mapishi, ndani ya mwezi mmoja wewe ushaanza kufanya majaribio kama uweze kubeba mimba. Utabeba mimba, lakini mimba ile itakuwa katika mazingira hatarishi, ni pregnancy at risk. Ni mimba iliyopo katika mazingira hatarishi, kwa sababu unaweza ukapata kisukari wakati wa ujauzito, kwa sababu unaweza ukapata pressure wakati wa ujauzito. Kwa hiyo ndio maana wanashauri, cha kwanza tunatakiwa tupunguze uzito mpaka tufikie malengo fulani. Unajua Tanzania hatuna mazoea ya kwamba tukishajifungua tunatakiwa kabla hujabeba mimba ya pili unatakiwa uende kwa daktari akushauri vizuri ya kwamba unatakiwa ufikie malengo gani kwanza ya uzito ndipo iwe salama ili kuweza kubeba ujauzito. Lakini sisi tunabeba tu ujauzito hata bila kuwasiliana na madaktari ambao wanaweza kukuambia katika uzito huu ni salama wewe kuweza kubeba ujauzito, kwa kutokana na hivi vipimo vya homoni nilivyovifanya na kuruhusu wewe uweze kubeba ujauzito, ili kuepusha pressure wakati wa ujauzito, ili kuepusha kisukari wakati wa ujauzito, kwa sababu pressure wakati wa ujauzito ni jambo ambalo ni hatari sana, usitamani likutokee katika maisha yako, na kisukari wakati wa ujauzito ni jambo hatari sana, usitamani likutokee katika ujauzito wako. Sasa hapa tunaonyesha kwamba kiwango kingi cha homoni ya insulini kitaalam tunaita hyperinsulinemia. Hali hiyo inatokana na sababu mwili umetengeneza usugu huo ambao umejengeka miaka na miaka, tunaita insulin resistance. Kwa polycystic ovarian syndrome si tatizo ambalo linatokea overnight, yani si tatizo ambalo linatokea ndani ya siku, ndani ya wiki, ndani ya mwezi. Ni tatizo ambalo linajengeka miaka na miaka kwa sababu ya mwenendo mbovu wa kula na kunywa. Mwenendo mbovu wa kula na kunywa. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni unapokuwa na polycystic ovarian syndrome unakuwa ni mtainiwa wa pressure, unakuwa ni mtainiwa wa kisukari. Sasa tufanye nini ili tuweze kukunusuru? Ni kukufundisha namna ya kuweza kujibaini kama kweli wewe ni mtainiwa, ili uweze kuweka jitihada kubadilisha mfumo wako wa kula na kunywa, urudi nyuma na uweze kupata ujauzito. Kwa hiyo homoni ya insulin nyingi huenda kuvuruga vichocheo vyote vya kike. Homoni ya estrogen inapanda, homoni ya progesterone, homoni ya testosterone, homoni ya kiume kwa mwanamke inapanda. Mwanamke unaanza kubehave kama mwanaume. Homoni ambazo zinapevusha na kutoa yai kwenye ovary huwa zinashuka. Pia homoni ya prolactin huwa inapanda. Iko hivi, juzi nilipata mama mmoja ambaye alikuja hospitali. Nilipata watu wawili. Cha kwanza kabisa alikuwa analalamika ya kwamba hapati ujauzito kwa miaka kadhaa sasa, lakini nilipokuja kumwangalia ni mwembamba, lakini kiwango cha prolactin kilikuwa juu sana. Kilikuwa juu mno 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 mno. Lakini mwingine ambaye alitokea alikuwa ni mama, ni mnene, lakini pia ukichunguza kiwango cha prolactin kilikuwa kiko juu sana. Na homoni ya testosterone na yenyewe ilikuwa juu sana. Kwa nini nasema haya? Homoni ya prolactin ni homoni ambayo huwa inasaidia mama unapokuwa mjamzito, inakuza matiti, na homoni hiyo pia huwa inasaidia kutoa matiti, yani kutoa maziwa, sorry. Kwa hiyo maziwa unapokuwa unanyonyesha, maziwa yanapotoka, ejection of milk, hiyo kazi inafanywa na prolactin. Kwa hiyo prolactin kazi yake ni kutengeneza maziwa na kuyatoa yale maziwa ili mtoto aweze kunyonya. Sasa unapokuwa unajifungua au unapokuwa umejifungua au unaelekea kujifungua, homoni ya prolactin huwa inapanda. Homoni huwa inapanda, na unapojifungua huwa inapanda zaidi kwenye damu ili kuweza kukuzalishia maziwa ya kutosha. Homoni hii inapokuwa juu huwa inaenda kufanya mambo yafuatayo. Ya kwanza, inakutengenezea maziwa ya kutosha. Cha pili, inaenda kuzuia ovaries zisitengeneze mayai ili usibebe ujauzito huku ukiwa unanyonyesha.
Ndio maana unakuta kwamba mwanamke mwingine anakuta kwamba ananyonyesha alafu hatumii hata njia yoyote ya uzazi wa mpango na hawezi kupata mimba hata miezi 6. Kwa sababu gani? Homoni ya prolactin inamkinga asiweze kupata ujauzito. Tunaita lactation amenorrhea. Kuna wengine pia hawaingii kwenye siku zao kwa sababu ya prolactin inakuwa iko kwa kiwango kikubwa sana. Lakini sasa kuna wanawake ambao hawana ujauzito, hawanyonyeshi, lakini kiwango cha prolactin kiko juu. Akikamua maziwa matiti inatoka maziwa, lakini haimaanishi kwamba prolactin mpaka ifikie hatua ya kutoa, ufikie hatua chuchu ukizikamua zitoe maziwa. Inaweza ikawa prolactin iko juu, lakini haijafikia kiwango cha kwamba wewe ukamue matiti maziwa yatoke. Kwa hiyo tunaangalia sasa, ndo tunatumia sampuli ya damu. Tunachukua sampuli ya damu tunapeleka maabara ili iweze kupimwa, tuone kiwango cha prolactin kiko katika kiwango gani. Kwa hiyo unapokuwa na kiwango kikubwa cha prolactin kwenye damu, nini kinatokea? Ukiwa haunyonyeshi, maziwa mwanamke yanakuwa yanatoka wakati haunyonyeshi, wakati hauna mtoto, wakati hauna mimba. Kitu kingine kwamba prolactin inapokuwa juu wakati unyonyeshi, wakati hauna mtoto, huwa inaenda kuzilaza ovari zako zisiweze kutengeneza mayai. Kwa hiyo wewe unapata nini? Unakuwa unaingia hedhi, lakini hedhi ambayo haiwezi kurutubika. Maana yake ni kwamba hedhi kavu, hedhi ambayo haihusishi yai kutoka kwenye ovari, kwa sababu ovari zako zimesinzia. Kwa hiyo vyakula ambavyo vinamimina kiwango kingi cha homoni ya insulin katika damu vinaenda kusababisha ovari za mwanamke zilale kama vile unatumia dawa za uzazi wa mpango, kwa sababu vinaenda kusisimua homoni ya insulin inapanda, na homoni ya insulin ina direct effect kwenye homoni ya prolactin, na homoni ya prolactin ikiwa juu, ovari zako zinasinzia kama vile unatumia dawa za uzazi wa mpango. Kwa hiyo tizama sana vyakula ambavyo unakula ambavyo vinaenda kufanya ovari zako zinasinzia kama vile unatumia dawa za uzazi wa mpango. Ndio maana ukiangalia tiba ya polycystic ovarian syndrome, cha kwanza unapewa metformin. Metformin kazi yake ni nini? Inapunguza kiwango cha sukari ambacho unakula, kupunguza kumiminwa kwa homoni ya insulini ili ovari ziweze kurudi barabarani, zianze kutengeneza mayai kama kawaida. Kwa hiyo sasa utakuwa ni waajabu kupindukia, unatumia dawa ya metformin kwenda kuhakikisha kwamba inapunguza kiwango cha sukari katika damu, wakati wewe sio hata mgonjwa mwenye kisukari, halafu bado unamimina soda, bado unamimina mijuisi, bado unamimina vyakula vya wanga na sukari bila uoga wowote. Utakuwa unampotezea muda daktari wako, na pia hautapata matokeo chanya ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo jitahidi sana kujali chakula unachokula. Kwa hiyo homoni tunaposema zimevurugika katika kiwango kikubwa, ndipo unapata tatizo la polycystic ovarian syndrome. Kwa hiyo unapokuwa na polycystic ovarian syndrome, unakuwa na mvurugiko wa homoni ambao unapelekea ovari zako zinasinzia na hauwezi tena kupata ujauzito milele na milele. Na swala la polycystic ovarian syndrome ni swala la lishe. Ni swala la lishe. Hauwezi ukatibu kwa mzizi, hauwezi ukatibu kwa kidonge kimoja ambacho chenye miujiza, lakini unatakiwa uhakikishe kwamba chakula unachokula kina nguvu zaidi ya 90% kuweza kurudisha hali yako kawaida na ovari zako zikaanza kufanya kazi. Sasa swali jingine ambalo mtu anaweza akaniuliza, sasa dokta, mimi tayari nina uvimbe mwingi kwenye ovari na tayari nimeambiwa nina polycystic ovarian syndrome. Je, nikipunguza matumizi ya vyakula ambavyo vinaenda kufanya ovari zangu zisinzie na kuibua vimbe mbalimbali kwenye ovari, je, vinaweza vikafifia? Ndiyo, kwa sababu unapopunguza mbolea, kwa sababu vimbe za polycystic, zile cyst na hata vimbe zingine kama fibroid ni hormonal dependent tumors, ni vimbe ambazo zinamea kwa kasi kwa kutegemea homoni. Maana yake kwamba ukipunguza homoni, Zile vimbe zinaanza kufifia, zinafifia, zinafifia mpaka zinaweza zikapotea. Kuna watu wengi sana ambao wamebadilisha mtindo wao wa maisha kwa zaidi ya miaka miwili na wameprove hilo kwa kutumia vipimo mbalimbali vya ultrasound. Kwa hiyo ni kitu ambacho nataka nikusisitize, zingatia sana kitu ambacho unakula na kunywa. Sasa tunaposema kwamba matumizi mabaya ya vyakula vya sukari na wanga ni yapi? Ni pale ambapo unatumia kupindukia vimiminika vya sukari ambavyo vinatengenezwa viwandani kama soda na vitu mbalimbali. Lakini pia utengenezaji wa juisi. Wewe unataka ule mua, lakini badala ya kula mua, mua wenye urefu huu, mua wenye urefu huu unataka ule. Ukila mua wenye urefu huu, ukimaliza huu mua tayari mataya yatakuwa yamechoka. Lakini watu wengine sasa wanataka wale juisi ya mua. Kwa ukitaka unywe juisi ya mua na ukikamua urefu wa mua huu, utajikuta kwamba juisi yako inakomea hapa, kwa sababu huu mua mfupi hauwezi ukatengeneza juisi ikajaa angalau glasi nzima. Kwa hiyo ili kutengeneza juisi nyingi unahitaji mua mrefu. Kwa maana hiyo ni kwamba unatumia vibaya sukari iliyopo katika mua, unaumiminia mwili sukari nyingi kwa mkao mmoja. Kitaalamu au kiafya sio vizuri. Kwa hiyo mimi katika programu yangu, na wewe mwanamke ambaye unasumbuka na uzito mkubwa, sikushauri kutumia juisi za matunda hata unazotengeneza wewe mwenyewe, na juisi za mboga ambazo zina kiwango kikubwa cha starch, tunaziita starch vegetables. Kwa hiyo basi hushauriwi kutumia juice. Hushauriwi kutumia juice. Unachotakiwa kufanya ni kufuata taratibu za sayansi ya mapishi. Kwa hiyo juicing is not allowed. Unakuta mama ana polycystic ovarian syndrome, vipele vidogo vidogo, kilo hizo, nyama uzembe nyingi, alafu amekaa pale anajimiminia juice. Yani huwa naumia naumia, nashindwa nimfanye vipi. Yani huwa natamani niende kumwambia, lakini akianza kukusimulia matatizo yake, anakuambia nina ganzi miguuni, anakuambia mikononi nikikunja hivi ngumi ganzi tupu, mzunguko wangu nikiingia ni maumivu makali, bila sindano za maumivu siwezi kuyavumilia. Hayo yote ni kwa sababu ya jinsi unavyoishi kwa kula na kunywa. Matatizo mengi ambayo wanawake mnasumbuka ni kwa sababu hamjui sayansi ya mapishi. Si kila mwanamke anayejua kupika anajua sayansi ya mapishi. Kwa hiyo unatakiwa uipate elimu ya sayansi ya mapishi iingie kwenye mifupa, ili kwamba popote unapoenda unakuwa unaishi kwa sayansi ya mapishi. Umeenda kukaa sehemu, unaagiza, hamna kuagiza juisi za matunda au cocktail. Agiza vyakula ambavyo ni salama kwako, vinavyoenda kubariki ndoa yako, vinavyoenda kubariki ndoa yako, sio vyakula ambavyo vinaenda kuleta mfarakano katika ndoa. Ukikosa shauku ya tendo la ndoa, ukiwa unavamiwa na fungus za mara kwa mara, UTI za mara kwa mara, ukiwa unahisi maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, ukawa hupati ujauzito kirahisi, hiyo yote inaleta mfarakano katika familia. Kwa hiyo tizama vyakula vyote ambavyo vinaleta mfarakano katika familia kwa mwili wako, weka kando. Ukiwa na uzito mkubwa kupindukia, unakuwa katika maumivu makali sana mwanamke. Sidhani hata kama unaweza ukashiriki tendo la ndoa kiasi kwamba unaweza ukamridhisha mume wako. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha kwamba vyakula vyote ambavyo vinakufanya uwe ambavyo havibariki ndoa unaviweka kando kando kando, ili uweze kufurahia ndoa yako, uweze kufurahia familia yako kiujumla. Kwa hiyo jitahidi sana sana. Kwa matumizi ya sukari kavu, pia tunaposema matumizi ya sukari, epuka pia matumizi ya vyakula ambavyo vimepikwa kwa kuongezwa sukari. Vyakula, mikate. Mikate ina uwezo mkubwa sana ya kumimina sukari, na mikate inavuruga homoni za kike katika kiwango kikubwa. Katika mikate kuna vitu vifuatavyo. Cha kwanza kabisa, mikate yenyewe ina aina ya starch ambayo inaitwa amylopectin A, ambayo ina uwezo mkubwa wa kumimina sukari nyingi sana katika mwili wako. Lakini pili, mikate yenyewe huwa inawekewa sukari. Kwa hiyo jitahidi sana kuepuka kwa jicho kubwa. Lakini pia kwenye Mikate inayoumuka sana inakuwa na kiwango kikubwa cha disruptor ya homoni mkubwa ambayo inaitwa gluten. Kwa hiyo epuka sana vyakula vyote ambavyo vinatokana na ngano endapo wewe una polycystic ovarian syndrome au una maumivu wakati wa hedhi. Na kuhakikishia endapo ukiweka kando kunywa soda, ukaweka kando unywaji wa juisi, ukaweka kando utengenezaji wa cocktail, ukajitahidi kabisa ukaweka kando vyakula vyote vya ngano, na kuhakikishia maumivu wakati wa hedhi yanakata, mzunguko wako unarudi barabarani, na tunaweza tukakubariki mtoto au mimba kutokana na elimu hii ambayo unaipata katika darasa hili. Lakini pia matumizi ya keki. Tunasema kwamba keki sio mbaya kwa sababu unaonyesha upendo kwa mtu unayempenda, lakini keki kwa matumizi ya kila siku sio nzuri. Icing sugar sio nzuri, hasa kwa mama ambaye ana polycystic ovarian syndrome. Zinaweza zikakupusha haraka pia ukapata ugumba na ugonjwa wa kisukari. Na kitu kingine ambacho nataka nikwambie, watu wenye polycystic ovarian syndrome wanapenda sana vitu vyenye sukari. Wewe katika mazingira ya kila siku tu, katika kutembea tembea, pita tu sehemu, utamkuta mama amekaa pale, ni mnene hatari. Angalia usoni, ana vichunusi vidogo vidogo vingi. Angalia shingoni, ana weusi. Angalia huku ana viotea vingi. Kaa umtizame, alafu angalia kile alichokiweka kwenye paji la uso wake, vyakula anavyokula. Utakuta ana soda pembeni, au utamkuta ana juisi iko konko imewekewa tende au imewekewa sukari au juisi imepigwa pale ya nguvu. Utakuta ana chapati pale, anapiga zake. Sasa hapo ndo anajisikia oh, baridi lakini anaendelea kujiangamiza. Kwa hiyo watu ambao wana polycystic ovarian syndrome wanapenda sana vyakula vyenye sukari. Ndio maana ukitaka kumwachisha mtu mwenye polycystic ovarian syndrome kwenye sukari huwa anapata tabu sana. Lakini katika kitabu cha Sayansi ya Mapishi tumeeleza namna gani ambavyo unaweza ukafuata hatua kwa hatua kuweza kuvivuka vyakula hivi vyenye sukari, kwa sababu sukari inalevya kama pombe, heroin, cocaine. Kwa hiyo tambua kwamba tunapotaka kukuondoa kutoka kwenye matumizi mabaya ya sukari, kwenye ulevi wa sukari, ni sawa kama tunakuondoa kutoka kwenye madawa ya kulevya. Ndio maana tunapokuondolea sukari unapata withdrawal symptoms, yani dalili zile hangover. Hangover baada ya kukuondolea kilevi, kichwa kinakuwa kinauma sana, mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi, kichefuchefu, unakuwa unaona majivu. Hiyo yote ni kwa sababu mwili una crave kitu ambacho umekuwa addicted with. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute namna ya kushinda hayo majaribu. Katika kitabu cha Sayansi ya Mapishi niliandika hatua vinywaji mbalimbali ambavyo unaweza ukatengeneza nyumbani, hatua mbalimbali ambazo unaweza ukazifanya ili kuweza kuondokana na hizo addiction na ukaweza kuvishinda vyakula vyenye sukari. Wadada wengi wenye maumivu makali sana wakati wa hedhi, ndio wakati sasa wanapenda kula vyakula kama chocolate, soda, vitu vile keki, vitu vile vitamu vitamu. Kwa nini? Kwa sababu vyakula hivyo huwa vinaenda kumsaidia mwili unatengeneza homoni ambayo inaleta mstarehe. Inaenda kuleta raha, mstarehe. Kwa hiyo unatakiwa utambue ya kwamba wadada wengi wanatumia sukari kama namna ya kupunguza maumivu wakati wa hedhi. Kwa hiyo usishangae kwamba unakuwa unatamani sana vyakula vyenye sukari, hasa unapoelekea katika mzunguko wako wa hedhi, unataka kuingia kwenye siku zako. Hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiyo polycystic ovarian syndrome. Sasa hapa tuna vyakula. Kiufupi tu unatakiwa utafute vyakula, aina ya vyakula ambavyo vina uwezo mdogo sana wa kusisimua homoni ya insulin. Sasa hapa watu unatakiwa utambue, unaweza ukapungua uzito kwa njia nyingi. Unaweza ukapunguza uzito kwa kujinyima kula na ukapungua.
Unaweza ukapungua uzito kwa kufunga na ukapungua, lakini si kila aina mbalimbali ya kupungua unayoitumia inaweza ikakusaidia kubalance homoni zako. Kwa hiyo unatakiwa utafute njia ambayo utapungua kiafya na uweze kubalance homoni zako. Sayansi ya mapishi ni chaguo zuri sana. Unaweza ukapungua uzito wako vizuri na bado ukawa unakula, unashiba na unanawili vizuri na bado homoni zako zikarudi barabarani na ukabeba ujauzito, ukabeba mimba. Kwa hiyo kitu ambacho ninachokizungumzia hapa, tafuta vyakula ambavyo vina uwezo mdogo sana wa kusisimua homoni ya insulin. Kwa haraka haraka, mboga zote za majani ni mboga rafiki ambazo zinaweza zikakusaidia wewe ukaweza kudhibiti kiwango kikubwa cha homoni ya insulin. Pia kuna vyakula mbalimbali, pia unaweza epuka matunda ya kutengeneza juisi za matunda, epuka unywaji wa vimiminika mbalimbali vyenye sukari. Pia epuka vyakula ambavyo vikiingia mwilini vinakumiminia sukari nyingi, vyakula vyote vya ngano. Pia jitahidi kuwa na kiasi na vyakula vyote vinavyotokana na nafaka. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo unaweza ukafurahia, baadhi ya matunda ambayo unaweza ukafurahia, mfano parachichi, tango, vina kiwango kingi sana cha madini na vitamin, lakini pia vina kiwango kidogo sana cha wanga, kwa hiyo na sukari havitaweza kukusisimulia kiwango kikubwa cha homoni ya insulin. Lakini pia kuna utofauti mdogo sana kati ya dona na sembe katika kusisimua homoni ya insulin. Ndio maana unapotaka kurekebisha homoni zako, jitahidi sana usipumbazwe na utofauti mdogo ambao watu wengi wanalilai kwamba dona na sembe au mchele wa brown na mchele mweupe. Katika sayansi ya mapishi vyakula vyote hivyo tunaviweka kundi moja na tunaviweka kando mpaka pale tutakapofikia malengo. Kwa hiyo jitahidi sana pia upitie kitabu cha sayansi ya mapishi. Siwezi kuyaongea yote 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 katika somo hili, lakini najitahidi kwenda haraka haraka ili uweze kupata angalau concept. Sasa nimeongea mengi sana kuhusu jinsi gani vyakula vya sukari na wanga vinavyovuruga homoni za kike. Tumeona vyakula vya wanga na sukari unavyoumiminia mwili kwa kiwango kikubwa vinaenda kusababisha homoni ya insulini inakuwa juu muda wote. Hali hiyo kiafya huwa haitakiwi. Endapo ikiwa hivyo kwa muda mrefu, inaenda kusambaratisha homoni za kike, zinasambaratika, na homoni hizi zinazosambaratika zinaenda kutengeneza vimbe mbalimbali na kulaza ovari zako na uwezi ukabeba ujauzito. Na njia pekee tumejifunza namna gani tunaweza tukaondoa huo usambaratikaji na kuweza kunyausha vimbe mbalimbali kwenye kizazi. Njia hiyo ni kufanyaje? Ni kujali kile chakula tunachokula, kile tunachoandaa. Kwa hiyo tumejifunza katika sayansi mapishi ya kwamba mbali na kwamba matunda yana faida nyingi katika mwili wa binadamu, lakini sasa hatushauri utengeneze juisi hayo matunda unaotaka kula. Pia kama una uzito mkubwa, jitahidi pia kuepuka matunda ambayo yana sukari nyingi, lakini pia jitahidi kuepuka vimiminika vyenye sukari na jitahidi kuepuka kabisa vyakula vya ngano, kwa sababu tumeona vina mchango mkubwa sana katika kusambaratisha homoni zako mwanamke. Mbali na hivyo, nimesema kwamba jitahidi kupuuzia watu wengi ambao wanapotosha kuhusu brown bread pamoja na brown na white bread, kutofautisha pia kati ya brown rice na white rice. Vitu hivyo katika sayansi ya mapishi tunaviweka katika kundi moja. Tunajitahidi kwa sababu gani? Tunataka upate matokeo ya haraka, uweze kurudisha furaha ya ndoa yako, uweze kuondoa polycystic ovarian syndrome, ubebe mimba kesho na kesho kutwa utuletee shuhuda ndani ya sayansi ya mapishi. Sasa turejee, tulijifunza kwamba si tu vyakula vya sukari vinavyoweza kusambaratisha homoni na kulaza ovaries zisitengeneze mayai, lakini pia aina za mafuta tunayotumia. Kuna sifa za mafuta mazuri ambayo unatakiwa utumie kupikia. Mafuta haya yanakuwa na sifa mbalimbali.
Leo nitajaribu kukufundisha jinsi gani watu wengi tumekuwa tukichukulia ubora wa mafuta kwa kutumia vigezo vidogo kisayansi. Watu wengi wamekuwa wakikimbilia mafuta ambayo ni kimiminika yasiyoweza kuganda, kwa sababu wanakuwa na fikra kichwani mwao ya kwamba kama mafuta hayawezi kuganda katika mazingira haya, basi na katika mwili wa binadamu hayawezi kuganda. Kwa hiyo hayawezi kuziba mishipa ya damu. Kwa maana hiyo wanachukulia kwamba kuziba kwa mishipa ya damu kunatokea kama vile takataka zinavyotwama kwenye bomba linalopitisha maji, kitu ambayo sio kweli, kwamba pipe inapoziba na uchafu ndiyo mfano halisi wa jinsi gani mishipa ya damu inavyoziba kwa sababu ya mrundikano wa mafuta. Mafuta huwa yarundikani kwenye lumen, kwenye uwazi wa mishipa ya damu. Mafuta kwenye mishipa ya damu yanarundikana ndani ya kuta za mishipa ya damu. Sasa unatakiwa ujiulize, inatokea vipi mpaka mafuta yanaingia ndani ya kuta za mishipa ya damu ndipo yanarundika, halafu ndipo kipenyo kinapungua. Mfano, kama hii ndo mshipa wa damu hapa katikati, huu mdomo. Kwa hiyo inachotokea ni kwamba mafuta yanarundikana kwenye kuta za mshipa wa damu, alafu ndipo kipenyo kinakandamizwa, kinapungua. Kwa hiyo sasa unatakiwa ufahamu ya kwamba mafuta huwa hayarundiki kwenye kipenyo cha mshipa wa damu. Mafuta yanarundikwa kwenye kuta, alafu ndipo kile kipenyo kinakandamizwa, kinakuwa kidogo. Sasa kuna process, kuna hatua nyingi ambazo huwa zinatokea, sivyo ambavyo tunafikiria sisi kwamba ni mithili ya bomba linavyotoamisha uchafu na kuweza kuziba. Sio hivyo. Kwa hiyo kuna matukio mengi ya kisayansi ambayo huwa yanatokea. Ndio maana wanasayansi wanakuambia kwamba magonjwa ya moyo sio magonjwa ya mrundikano wa mafuta kama vile bomba linaloziba, lakini ni majeraha yanayotokea katika mishipa ya damu, halafu ndipo cholesterol inaingia ndani ya mishipa ya damu, ndo inaenda kufanya nini? Inaenda kusababisha mrundikano wa mafuta. Kwa hiyo tunatakiwa tuvichunguze vitu mbalimbali ambavyo vinasababisha majeraha. Sasa hivi kuna tafiti za kutosha zinazosema ya kwamba mafuta mbalimbali ambayo ni chanzo kikubwa cha sumu ambazo zinaitwa free radicals. Free radicals huwa zinaenda kuleta majeraha kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo kumbe cholesterol peke yake haiwezi kusababisha nini? Magonjwa ya moyo. Haiwezi kusababisha mrundikano wa mafuta kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo kumbe cholesterol peke yake haiwezi kusababisha kuziba kwa mishipa ya damu. Lazima kuwepo na kitu ambacho kinaleta majeraha. Lazima kuwepo na kitu ambacho kinaleta majeraha. Hata kama una mbwa kwako, mbwa hawezi kumuuma adui bila kuchokozwa. Lazima mbwa achokozwe. Kwa hiyo hata katika mishipa ya damu, dalili ya awali kabisa kabla ya mrundikano wa cholesterol kwenye mishipa ya damu ni majeraha. Kwa hiyo katika tafiti mbalimbali ambazo zinaendelea hivi sasa hivi kwamba hakuna tafiti yoyote ambayo imeprove ya kwamba cholesterol peke yake inaweza ikasababisha mrundikano wa mafuta, lakini vitu vinavyosababisha majeraha vina prediction kubwa sana ya kwamba wewe unaweza ukapata shambulio la moyo muda wote. Sasa kuna mafuta ambayo ni mabaya ambayo huwa yana kiwango kingi cha sumu zinazoitwa free radicals. Free radicals, reactive oxygen species. Mwili wako unapolemewa na sumu hizi, tunasema mwili unaingia katika msongo wa sumu, tunaita oxidative stress kitaalamu. Sasa mwili unapokuwa kwenye oxidative stress, mwili unakuwa kama vile nimekuweka kwenye chumba chenye inge. Tishu za mwili zinakuwa zinapata majeraha, unakuwa na generalized tissue injuries, unakuwa na majeraha katika mwili wako. Majeraha haya yanasababisha mwili wako kuvimba na kuwa katika mapigano. Tunapata magonjwa ya mashambulizi ya mwili. Sasa magonjwa ya mashambulizi ya mwili ni pamoja na homoni zako kuvurugika. Kama wewe, yani ina maana ni kwamba mwili unapokuwa kwenye oxidative stress, unapokuwa kwenye msongo wa sumu, inakuwa kama vile umeambiwa nyoka huyo. Hiyo ni internal body stressor. Hiyo ni internal body stressor, inausitua mwili kwa ndani. Mwili unapostuka kila kitu kinaenda mrama, kinaenda ambavyo sivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze namna gani tunaweza Tukadhibiti mwili kulemewa na sumu hizi ambazo tunaziita free radicals. Vyanzo vikubwa vya free radicals ni yale mafuta ya mgando yanayotokana na mbegu za mimea. Kuna mafuta ambayo unayokuta sokoni ni mgando, lakini ukikuta unaangalia pale imechorwa soya, imechorwa pamba, imechorwa alizeti. Unaanza kujiuliza, alizeti huwa haigandi, pamba huwa haigandi, soya huwa haigandi, mahindi hayagandi. Kwa nini mafuta haya yote hayagandi? Kwa nini leo hii yameganda? Kwa sababu gani? Yamebadilishwa kupitia kitendo cha kitaalamu ambacho kinaitwa hydrogenation, kitendo cha kubadilisha mafuta ya mbegu za mimea kutoka kuwa kimiminika kuwa yabisi, kuwa magumu, mpaka tunapata mafuta ya mgando ya mbegu za mimea. Mafuta haya yanakuwa ni hatari kwa afya kwa sababu yanakuwa na kiwango kingi cha free radicals. Kwa hiyo jitahidi kuyaepuka mafuta yote ambayo yanaitwa margarine. Margarine pamoja yako katika brandi nyingi, sitaki kuzitaja brand, lakini margarine ipo katika brandi mbalimbali ambayo hivyo watu wengi tunaweka kwenye uji wa watoto, hivyo vitu tunaweka kwenye vyakula vyetu tunapaka tunapokuwa tunakula. Mafuta ya namna hayo sio salama kwa matumizi ya binadamu, hasa wewe ambaye una polycystic ovarian syndrome. Zinaenda kuuchokoza mwili, kuufanya uwe kwenye vita, vinaenda kutikisa mwili wako, homoni zote zinasambaratika. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba utakapoanza kutekeleza sayansi ya mapishi utashangaa mzunguko wako unarudi kawaida, maumivu wakati wa hedhi na kata, kwa sababu tunaepuka mafuta ya namna hiyo. Mafuta mengine ni yapi? Kigezo kingine, mafuta unayotumia yanatakiwa yastahimili moto. Kitaalam kuna mafuta ya aina tofauti tofauti. Kuna saturated fat, poly unsaturated fat, mono unsaturated fat. Hiyo ni description ya kitaalam zaidi namna ya kuyachanganua mafuta, lakini kiwepesi kabisa mimi nataka uyachanganue mafuta katika mfumo huu, mafuta ya kupikia nyumbani. Kuna mafuta ambayo yanastahimili moto na joto. Kuna mafuta ambayo yanastahimili moto na joto kwa wastani. Kuna mafuta ambayo hayastahimili moto na joto kabisa. Kwa nini? Mafuta ambayo hayastahimili moto na joto kabisa huwa ni kimiminika muda wote, kwa maana yake ni delicate, hata katika joto dogo yanayeyuka. Kwa hiyo nikichukua mafuta ya pamba, nikachukua mafuta ya soya, nikachukua mafuta ya alizeti, nikachukua mafuta ya mahindi, nikayaweka hapa hapa ninapofanyia kipindi, yale mafuta yanayeyuka. Maana yake ni kwamba yanakuwa katika kuyeyuka. Nikayachukua nikayaweka karibia na AC kwenye ubaridi kabisa, labda centigrade 16, yale mafuta hayawezi kuganda. Maana yake ni kwamba hata joto dogo yale mafuta yanayeyuka. Zile bond structure yake inakuwa distracted haraka sana hata kwa joto dogo. Kwa maana hiyo mafuta yale hayafai katika kukaangia katika moto mkali. Kuna tafiti moja ambayo imefanyika kuangalia jinsi gani mafuta yanaharibika haraka na kutengeneza sumu nyingi ambazo zinaitwa free radicals pale unapokaangia. Mafuta ya mbegu za mimea kama pamba, alizeti, mahindi, soya yaliongoza katika kiwango kikubwa cha free radicals baada ya sampuli mbalimbali za mafuta kukusanywa kutoka majumbani, kutoka kwenye migahawa wanapochoma chipsi na kutoka katika viwanda vinavyokaanga chipsi. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu ya kwamba mafuta mazuri ni yale ambayo yanastahimili moto. Mafuta yasiyostahimili moto hayafai kufanyia deep frying. Sasa kwa nini I'm concerned na aina ya mafuta? Wewe umenunua samaki wako mzuri tu, ukamchukua yule samaki, ukafika nyumbani, ukachukua mafuta ya samaki wale kilo 2 sato umenunua, ukachukua mafuta ya labda ya mahindi, tunaita corn oil au pamba, au canola oil au sunflower oil au alizeti hiyo, ukamimina mafuta pale, ukamdumbukiza samaki wako, akaanza kutokota mara mbili mara tatu, samaki wako tayari ashakuwa mweusi. Samaki wako ashakuwa mweusi. Ukija kumaliza kilo nzima yale mafuta unakuta yametengeneza free radicals nyingi. Kwa hiyo epuka mafuta ambayo yanakuwa easily oxidized, yanaharibika haraka wakati wa kukaanga.
Yanaharibika haraka wakati wa kukaanga. Mafuta hayo yanakutengenezea free radicals nyingi. Sasa unakuta mtu ana chips gunia mbili, halafu ana mafuta yako pale ameweka kwenye deep fryer yake, deep fryer ya lita 10. Anaweka zile chips mpaka deep fryer yale mafuta yakaribia kwenye kitako yamekuwa meusi, ndipo anaongeza tena lita zingine 10 za mafuta, anaendelea tena kuchemsha zile chips zinatokota mle, akipata wateja wa mishikaki, mishikaki inadumbukizwa mle kwenye mafuta meusi. Sawa, tunatakiwa tufundishwe namna ya kutumia mafuta ya mbegu za mimea. Si salama mafuta ya mbegu za mimea kutumia kukaanga vyakula vyetu kwa muda mrefu, hasa kuyarudia rudia. Tafiti zinaonyesha kwamba ukiyakaanga mafuta yale katika nyuzi joto tu kuanzia 90 na kuendelea kwa muda wa dakika 30, mafuta yale yanakuwa sio salama kwa afya ya, kwa hiyo yanakumiminia free radicals nyingi. Kwa hiyo kama umezoea kula vyakula vingi fast foods, hizi vyakula vingi unakuta vimepikwa kwa kutumia mafuta mabaya. Kwa hiyo jitahidi sana mama kuepuka mafuta hayo ili tuweze kukunusuru na polycystic ovarian syndrome. Kwa hiyo kuna mafuta yanayostahimili moto na joto, ni mafuta yanayotokana na wanyama pia na mimea, mfano mafuta ya nazi, mafuta ya siagi, samli na mafuta ya ng'ombe. Mafuta haya yote yanastahimili moto na joto na yanaweza yakatumika kukaangia na bila kutengeneza sumu nyingi aina ya free radicals. Kwa hiyo tumia mafuta ambayo yanastahimili moto na joto. Nimesema kuna ghee ambayo ni samli, kuna talo mafuta ya ng'ombe, na pia kuna siagi, na pia kuna mafuta ya nazi. Mafuta mengine ambayo yanafuata pale ambayo yanastahimili kwa wastani ni mawese na olive oil. Ndio maana olive oil hushauriwi kuikaangia samaki kwa sababu hayastahimili moto kama vile mafuta mengine kama samli pamoja na nazi au na siagi, kwa sababu mafuta ya olive oil na mawese yanastahimili moto kwa wastani. Mafuta mengine ambayo hayastahimili moto kabisa ni pamba, mahindi, alizeti na soya. Kwa hiyo unapokuwa na polycystic ovarian syndrome, jitahidi sana haya mafuta kuyaweka pembeni. Lakini pia jitahidi kuyaweka pembeni mafuta yote ya mgando yanayotokana na mbegu za mimea. Epuka kabisa, weka mbali. Unaposikia highly processed vegetable oils, ndo mafuta haya ya mbegu ya mgando yatokanayo na mbegu za mimea. Kitu kingine cha mwisho kabisa ambacho nataka utambue ya kwamba kigezo kingine cha mafuta mazuri na mafuta mabaya, tafiti zinaonyesha kwamba unapokuwa na kiwango kikubwa cha omega 6, mafuta ya omega 6 katika mwili wako wewe mama, unakuwa hatarini kupata mashambulizi, majeraha makubwa katika mwili wako, na homoni zako zinavurugika na unaongezeka uzito kwa kasi sana. Kwa tafiti zinaonyesha kwamba sasa hivi jamii asilimia kubwa tumelemewa na kiwango kikubwa cha mafuta ya omega 6. Mafuta ya omega 6 yanaleta majeraha katika mwili. Tufanye nini? Tunashauriwa tupunguze mafuta yenye kiwango kikubwa cha mafuta ya omega 6, halafu tuongeze kiwango kikubwa cha mafuta yenye omega 3. Sasa unatakiwa ushangae ya kwamba mafuta ya pamba, mahindi, alizeti, soya na mafuta mengine kama margarine, haya mafuta ni mafuta yanayotokana na mbegu za mimea, na mafuta haya yanakuwa na uwiano mkubwa wa mafuta ya omega 6 kuliko omega 3. Kwa hiyo unapoyatumia si mafuta mazuri, yanaenda kusambaratisha kabisa mzunguko wako wa hedhi na kutoweza kupata mimba milele na milele. Kwa hiyo tunakushauri ya kwamba upunguze. Nakupa shuhuda moja ambayo ni kubwa sana. Mwaka jana nilitembea Mwanza, nilienda Mwanza. Nilipofika Mwanza nilikutana na dada mmoja ambaye alinielezea historia yake jinsi gani amehangaika zaidi ya mwaka mmoja na kuhakikisha kwamba anapata angalau tone la damu tu kwa mwezi husika, lakini hakuweza kufanikiwa kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Hakuweza kufanikiwa kuingia hedhi, kuingia kwenye siku zake, kwa sababu tu alikuwa anajitahidi kadri ya uwezavyo, lakini hawezi. Nilipomtizama usoni, nilimuona ana vichunusi vidogo vidogo na uso wake umefubaa, sidhani hata kama ulikuwa unaweza kukaa poda vizuri. Nilimwangalia, nilimuona pia alikuwa na uzito kidogo tu, hakuwa na uzito ule mkubwa wa wanyama uzembe, lakini alikuwa havutii usoni, uso wake ulikuwa sio, yani sio ule wa kung'aa. Nilimshauri kwa kina sana namna gani sayansi ya mapishi inaweza ikamkomboa, na nikamshauri abadilishe mfumo wake completely kabisa kama ninavyowafundisha. Huwezi kuamini, baada ya mwaka mmoja na nusu akiwa anahangaika kutumia dawa za kila aina kuweza kurejesha angalau hata tone dogo la damu, hakuweza kufanikiwa. Lakini huyu dada alipotekeleza sayansi ya mapishi ndani ya wiki mbili tu aliweza kuingia period kama kawaida, na hadi leo hii anaingia period, anajisikia na yeye ni mwanamke. Haya yote ni kwa sababu gani? Nakwambia jinsi gani mwili unapokuwa kwenye msongo wa sumu zinazotokana na mafuta haya mabaya, mwili unapokuwa umevurugika homoni kwa sababu ya kula vyakula vya sukari na wanga kupindukia, mwili unakuwa katika hali ambayo sio ya kuelezeka. Kwa hiyo utashangaa kwamba utakapofuata sayansi ya mapishi kwa muda wa mwezi tu, wiki mpaka mwezi mpaka miezi miwili, utaona mwili wako umeachia. Utakuwa wengi wanakuambia dokta, sina namna ya kukuelezea, lakini nashukuru Mungu mwili umeachia, nilikuwa kama vile niko kwenye kifungo. Sasa kwa hiyo kuna vyakula ambavyo vina kiwango kingi cha omega 6. Vyakula hivyo ni cha kwanza kabisa mafuta samaki yana kiwango kingi cha omega 3. Kwa hiyo ukiweza kama mama una polycystic ovarian syndrome, unaweza ukatafuta omega 3 supplements, zitakusaidia sana kuweza kushusha kuvimba kwa mwili au majeraha uliyoyapata kwa sababu mwili ukiwa umelemewa na kiwango kikubwa cha omega 6. Pia itakusaidia wewe kuweza kupungua uzito haraka na kuweza kusensitize mwili wako, ovarian activity iweze kuresume kwa haraka sana. Lakini pia na kushauri ya kwamba mbali ukiwa unaendelea kufuata hivyo, unatakiwa kuhakikisha kwamba samaki pia, chakula cha samaki unatakiwa muandae samaki kwa kutumia mafuta mazuri. Samaki ni omega 3. Ukienda kuchukua samaki ukaja ukampikia mafuta mabaya, unakuwa hakuna kitu unachokifanya. Kwa hiyo unatakiwa upikie mafuta ambayo tumeshauri katika sayansi ya mapishi. Samaki ana omega 3 ila unatakiwa umpikie kwa kutumia mafuta ambayo tumeshauri. Lakini pia unatakiwa usiepuke mafuta. Mwingine anasema, dokta, sasa mimi I'm confused. Kitabu cha sayansi ya mapishi kimefundisha namna ya kutengeneza mikate, namna ya kutengeneza keki za almonds, zitakusaidia wewe wakati unahama kutoka kwenye vyakula vyenye sukari na wanga unahamia upande wa pili. Kazi yangu mimi ni kukusaidia kutoka kwenye ulevi wa hivyo vyakula uhamie sehemu nyingine ili tuweze kurudisha afya yako. Kuna mambo mengi ya kuzungumza lakini ni hayo. Kwa hiyo jitahidi sana mafuta yenye kiwango kingi cha omega 6 kama pamba, mahindi, alizeti, soya. Mafuta haya kiwandani huwa yanaenda kubadilishwa kupitia hatua ambayo tunaita hydrogenation. Ni kitendo cha kuyachoma mafuta haya na kuyabadili kuwa mgando. Kwa hiyo sasa mafuta haya yanapochomwa na kubadilishwa kuwa mgando tunaita vegetable fat. Kwa hiyo unapoenda supermarket, unapoenda dukani kununua mafuta, ukikuta kitu kimeandikwa vegetable ghee, vegetable fat, unatakiwa uwepo vegetable ghee, vegetable fat, vegetable oil. Epuka aina hayo ya mafuta. Epuka aina hayo ya mafuta na chakula chochote ambacho kimepikiwa mafuta haya. Mfano, unataka kununua peanut butter, ukakuta peanut butter ameirosti, ameisaga, akaweka vegetable oil, labda sunflower oil. Hiyo peanut butter katika sayansi ya mapishi haikidhi vigezo. Lakini endapo amechukua peanut butter, amesaga, amerosti karanga, akasaga, akaweka tu chumvi, hiyo kwetu inafaa katika sayansi ya mapishi.
Lakini akiweka vegetable oil tu, no, our body is loaded with omega 6 rich oils. Kwa hiyo we want to reduce it, kwa hiyo we should cut it into certain amount. Kwa hiyo ndio maana tunaepuka kadiri tuwezavyo tuweze kureverse magonjwa haya tulionayo. Kwa hiyo tafiti zinaonyesha kwamba tunatakiwa tu balance kati ya viondoa sumu na sumu zilizopo katika mwili ili tuweze kurudisha athari ya mwili. Kwa nini I'm concerned na oxidative stress? Mwili unapoingia kwenye msongo wa sumu unaweza ukavuruga vichocheo vya kike na usiweze kubeba ujauzito, lakini pia inaweza ikaleta magonjwa mbalimbali katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo tushazungumza kuhusu uwiano kati ya omega 3 na omega 6. Tunashauriwa tupunguze mafuta ambayo yana uwiano mkubwa wa mafuta ya omega 6. Mafuta hayo yote yanayotokana na mbegu za mimea tunatakiwa tuyapunguze katika vyakula vyetu, kwa sababu tafiti za sasa hivi zinaonyesha kwamba tumezidisha ulaji wa mafuta ya omega 6 zaidi ya uwiano wa 1.16.7 to 30. Ndio maana WHO inatushauri tupunguze, tuweze kupunguza magonjwa ya mashambulizi ya mwili. Unapokuwa na uwiano mkubwa wa omega 6 katika mwili unapata inflammatory disease, magonjwa ya mashambulizi ambayo ni kama pamoja na baridi yabisi. Ushawahi kuta watu wanavimba joints, mashambulizi katika joints. Pia wengine wanapata pumu ya ngozi, pumu ya kifua, systemic, tunaita kuna ugonjwa mmoja unaita SLE, systematic lupus erythematosus. SLE ni ugonjwa hatari sana ambao unawakumba watu mbalimbali. Katika ukufunzi wangu nimesha kutana na wagonjwa zaidi ya watatu ambao wana tatizo hilo hatari sana la mashambulizi ya kinga ya mwili. Kwa hiyo tunatakiwa tu rationalize omega 3 na omega 6. Lakini pia uzito mkubwa, mvurugiko wa homoni, polycystic ovarian syndrome, fibroid, cancer, pumu ya kifua, pumu ya ngozi, baridi yabisi ni magonjwa yanayosababishwa na mwili kuwa katika msongo wa sumu nyingi, na ni magonjwa yanayosababishwa na mwili kulemewa na kiwango kingi cha omega 6. Kwa hiyo unatakiwa uwe concerned sana mama wewe mwenye polycystic ovarian syndrome na aina ya mafuta unayotumia. Hatumaanisha kwamba mafuta ni mabaya, hapana. Tunamaanisha kwamba mafuta ni mazuri na ni tiba katika mwili wa binadamu, lakini unatakiwa ujue ni aina gani ya mafuta ambayo unatakiwa utumie. Sasa tunatakiwa tushawajua maadui. Sasa kwa nini unashindwa kupanga uzazi kwa kutumia kalenda? Hili ndio swali. Unashindwa kupanga uzazi kwa kutumia kalenda kwa sababu mzunguko wako wa hedhi ni mbovu. Mzunguko wako wa hedhi haueleweki. Endapo ukielewa, ukajifunza uhusiano kati ya kile unachokula na unachokunywa na jinsi gani homoni zako zinasambaratika, utaweza kuhakikisha kwamba homoni zako zinarudi barabarani na ukaanza kupanga uzazi wa mpango kwa kutumia kalenda na sio dawa mbalimbali ambazo zinaenda kusambaratisha homoni zako zaidi na kuweza kukuhatarisha wewe kupata uzito mkubwa, kisukari, shinikizo la damu, kansa na magonjwa mengine mengi. Napenda tu niseme ya kwamba nahitimisha kwa kusema ya kwamba matumizi mabaya ya vyakula vyenye sukari, vimiminika vyenye sukari ni chanzo kikubwa sana cha kuvuruga vichocheo vya mwanamke. Matumizi mabaya ya vyakula vya wanga ni chanzo kikubwa sana cha kuvuruga vichocheo vya mwanamke. Matumizi mabaya ya mafuta yenye kiwango kikubwa cha omega 6 ni chanzo kikubwa sana ya wanawake wengi kupata mvurugiko wa vichocheo vya kike. Lakini pia matumizi mabaya ya pombe, matumizi ya pombe, tuseme tu matumizi ya pombe hata katika kiwango kidogo yanaenda kudumaza ini na kusababisha pia mvurugiko wa vichocheo vya kike. Pia msongo wa mawazo ni sababu mojawapo pia inaweza ikasababisha total hormonal imbalance ambayo pia ni kazi sana kureverse. Unatakiwa pia ujishirikishe na mambo mbalimbali. Siku nyingine Jifunza namna gani ya kufanya stress management kwa mwanamke ambaye una polycystic ovarian syndrome. Kitu kingine, kutopata usingizi wa kutosha au muda wa kutosha wa kupumzika. Unatakiwa utenge muda mwingi wa kupumzika, lakini unapokuwa unakabiliwa na majukumu mengi haupati muda wa kupumzika. Alafu pia unajikuta unakula hovyo, mama unakuta uko busy, unakula hovyo, unakuwa unakabiliwa sana na polycystic ovarian syndrome. Kifupi tu ni kwamba mwanamke unatakiwa ujitahidi sana kuhakikisha kwamba unakula vizuri, lakini pia kutofanya mazoezi. Kutofanya mazoezi. Unajua watu wengi uzito huwa unaongezeka pole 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 pole, inafikia hatua unakabiliwa na uzito mkubwa, mwili mzito, ganzi. Kwa hiyo huwezi hata ukafanya mazoezi hata madogo madogo. Hiyo itakufanya wewe ushambuliwe na magonjwa mbalimbali. Namna gani sasa unaweza ukajitibia haraka? Haraka haraka, punguza kumiminia mwili kiwango kingi cha sukari, punguza ulaji wa vyakula vingi vya sukari mwilini, itakusaidia sana. Lakini punguza vyakula vya wanga, vyakula ambavyo vikiingia mwilini vinabadilishwa kuwa sukari alafu ndipo vinatumika. Mfano ugali, wali, pilau, ndizi, vyakula vyote hivyo mwili unapoupatia, mwili una sense ya kwamba umeupatia glucose ambayo ni sukari. Kwa hiyo jitahidi sana kupunguza vyakula vya namna hiyo. Ondoa mwili wako kutoka kwenye msongo wa sumu, oxidative stress, nishaongea. Pata muda wa kupumzika wa kutosha kwa siku, na pia jiepushe na msongo wa mawazo. Acha yapite, jitahidi sana kufanya stress management. Ipo siku nitafundisha namna gani tunawasaidia wakina mama wengi namna ya kufanya stress management wakati wakiwa na polycystic ovarian syndrome. Na pia usiwe unakula mara kwa mara, usile kama mchwa, unatakiwa ule kwa kufuata principles za sayansi mapishi, kula kwa kufuata njaa. Ni mambo mengi ambayo tunatakiwa tujifunze. Pia pata muda wa kufanya mazoezi angalau mara mbili kwa wiki, mazoezi ya kukimbia kutoka jasho, lakini pia kisha unatembea angalau dakika 150 kila siku. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kurudisha homoni zako barabarani haraka sana. Vyakula vinavyoruhusiwa kula vizuri kabisa ukiwa unajiachia huku na shiba, mama mwenye polycystic ovarian syndrome: mboga za majani aina zote, nyama aina zote, kuku, samaki, dagaa, maziwa mgando, mtindi, karanga zenye kiwango kingi cha omega 3, mafuta, parachichi, zabibu na nini, hayo ni matunda. Kwa kiufupi, hivyo ndio vyakula ambavyo unatakiwa ule kwa kujiachia, kwa kushiba. Kwa hiyo utaviona hapo kwenye slides vyakula hivi unakula kwa kushiba kwa kutumia maandalizi mbalimbali. Kitabu cha Sayansi ya Mapishi kimetoa mwongozo namna ya kuvitumia hivi vyakula mpaka mwisho, mama ambaye una polycystic ovarian syndrome. Okay, yes. Kwa hiyo vitu hivi haimaanishi kwamba huku hatuwezi kula vizuri. Unatakiwa ule vizuri, unatakiwa uandae chakula chako vizuri mpaka ujionee wivu. Kwa hiyo na kazi yangu mimi katika sayansi mapishi nimekuwa nikiwafundisha watu namna ya kufurahia maisha mazuri hata bila kula vyakula vya sukari au na wanga ambavyo vina kiwango kikubwa ambavyo vinaendelea kutuuguza. Kwa hiyo we mama ambaye unatafuta mtoto, mama mwenye polycystic ovarian syndrome au una maumivu tu makali wakati wa hedhi, unataka kubadilisha mfumo wako, karibu sana. Kazi yetu sisi ni kukufanya ufurahie maisha hata bila kukula hivyo vyakula ambavyo umezoea. Kwa hiyo katika sayansi ya mapishi tunafundisha namna ya kuandaa vyakula mbalimbali vizuri kabisa. Tutakufundisha namna ya kutengeneza. Kwenye kitabu cha sayansi ya mapishi utajifunza namna ya kutengeneza mikate ya almonds, pumpkin flour, mikate ya unga maboga, mkate wa almonds, mkate wa korosho, chapati za almonds, chapati za almond, chapati za unga maboga, chapati za korosho. Utajifunza namna ya kutengeneza uji. Kuna chai ambayo unaweza ukaitumia inaitwa kuna chai mfano Tosha Tea, tunaitumia kwa ajili ya kumuondoa mtu kwenye addiction. Hii na mchanganyiko wa mimea tiba mbalimbali, spices mbalimbali ambayo inasaidia kukata craving na kusuuza mfumo wa chakula Kuondoa gesi ili uweze kufikia malengo yako haraka. Kitabu hiki kimewakomboa maelfu ya watu. Kwa hiyo jitahidi sana kufuatilia, usikipuuze hicho kitabu. Fuatilia hatua kwa hatua. Basi tu niseme kwa herini, tukutane tena siku nyingine, tutajifunza zaidi kuhusu sayansi ya mapishi. Karibuni sana Healthy Eating Academy. Kuna bidhaa mbalimbali ambazo pia unaweza ukajipatia zinaweza zikakusaidia katika hatua mbalimbali za kuweza kunusuru afya yako. Tunachokifanya sisi tunakufundisha sayansi ya mapishi. Nimesema si kila mwanamke anajua kupika. Si kila mwanamke anajua sayansi ya mapishi au kupika kwa mujibu wa sayansi ya mapishi. Unaweza kuwa unajua kupika lakini hujui sayansi ya mapishi. Kwa hiyo sisi tunakufundisha namna ya kupika kwa mujibu wa sayansi ya mapishi uweze kujitibia tatizo lako la polycystic ovarian syndrome. Kwa hiyo tuna recipes nyingi sana ambazo zitakusaidia. Tuna elimu nyingi sana ambayo itakusaidia. Kazi yetu sisi ni kukufundisha mapishi mbalimbali yatakayokusaidia wewe kuondokana na tatizo lako. Tutakaa na wewe, tutajadili na wewe vizuri namna ya kuondokana na tatizo lako hilo. Karibu sana Healthy Eating Academy. Kwa wote ambao unapenda kushiriki katika madarasa yetu ambayo yanaendelea kila siku, karibu sana Healthy Eating Academy. Karibu sana Healthy Eating Academy. Nashukuru sana kwa wote ambao mmekuwa mkitoa shuhuda katika mitandao ya kijamii kupata watoto. Mungu azidi kuwabariki sana. Lakini pia wote ambao mnapenda kushiriki programu yetu, karibu sana ofisini kwetu. Ofisi yetu iko Mwananyamala, tuko mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Ulizia CCM, utaona jengo limeandikwa Healthy Eating Academy. Karibu sana, naitwa Dr. Boaz Mkumbo.